Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Fahyma ameweza kuandika ujumbe hapa kwenda kwa wale wanaomchukia haters wake, watu ambao ni wanafiki, wenye roho mbaya, kila siku yenyewe ni kumwongea tu yeye, unajua zile kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho hakipendezi kabisa, hakijengi ila kinabomoa, kwa sababu kila siku unakuwa unamwataki mtu na muandama kwa maneno sio nzuri. Sasa naye siku hizi ameshakuwa mtu ambaye ameona sasa nimekuwa mpole sana, inafikia pointi inakuwa sio issue. Upole sometimes unaambiwa ni dhambi. Upole ukizidi sana unakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu pia. Inabidi sometimes uonyeshe na wewe wewe ni mtu fulani hivi ngangali. Wewe ni mtu fulani ambaye unayaweza haya mambo, unajua zile. Sasa yeye hapa amekuja kuposti picha, alikuwa ameposti kuna picha zake kama tatu hivi, picha ambazo kapendeza sana, mrembo huyu yuko vizuri, na watu wakasema kwamba da, wewe mwanamke ni mrembo, umebarikiwa sana, unajua zile. Kwa watu wamesifia, lakini kuna watu ambao pia wamepondea na kusema kwamba oh, mara umezingua, mara hauna uzuri wowote. Juma Lokole ndo sehemu yake, ndo kazi yake yeye kumpondea mdada huyu. Juma Lokole ni mwamba fulani ambaye huwa hamkubali kabisa mwanadada Paula hata siku moja. Yaani hajawahi kukaa akafikiria kwamba one day nitakuja nimshabikie mwanadada Fahyvanny, unajua zile. Lakini Fahyvanny ana uzuri wake bana. Sasa mwanadada Fahyma amekuja kuandika ujumbe huo na kusema kwamba wenye hasira utasikia ni mzuri lakini ni mfupi. Juma Lokole huyu huwa ndo kazi yake, huwa anasema kwamba ni mzuri lakini tatizo ni ufupi. Yaani Fahyma ni mzuri lakini tatizo lake ni ufupi. Fahyma anasema kwamba wenye hasira utasikia wanasema kwamba ni mzuri lakini ni mfupi, na au utasikia weupe unambeba tu, hana chochote huyo, weupe unambeba. So unajua haya maneno waga yapo sana kwa watu wanasema kwamba utasikia kwamba huyu mwanamke angekuwa ni mweusi huyu, asingekuwa hana uzuri wowote huyu, lakini yeye ndo kaumbwa vile, na yani angekuwa mweusi basi dunia isingekuwa hivi ilivyo sasa hivi. Kwa kila kitu kingebadilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimuumba vile. Kwa hiyo unaposema kwamba eti huyu tusema ni mweupe, weupe ndo umembeba, angekuwa mweusi ingekuwa hata singekuwa na uzuri wowote. Basi na wewe angekuwa mweusi wala usingemjua. Dunia isingekuwa hivi ilivyo sasa hivi. Lakini kusema kwamba mara ukimwona live ni kabaya kama nini, endeleeni kujidanganya, mimi ni mrembo. Anasema kwamba wenye hasira utasikia ni mzuri lakini ni mfupi, au utasikia weupe ndo unambeba, mara ukimwona live ni kabaya sana, endeleeni kujidanganya, mimi ni mrembo. Na akaendelea kusema kwamba yeyote anayejaribu akarudia ujumbe ambao alioposti siku ya jana kusema kwamba yeyote anayejaribu kuniharibu mimi au kuharibu kitu ambacho nimekijenga mimi kwa miaka mingi sana, ataishia kujaribu mwenyewe katika jina la Yesu, na kusema amen. Mkubali mkatae, mimi ni mzuri. Mkubali mkatae, yeye ni mzuri na ni mrembo. Kwa hiyo kina Juma Lokole ambao mnakuwa mnamuongea kila siku, mnafikia, mnaongea hivi, mnaongea kile, mnaongea hiki, mnaongea kile. Yeye anakuambia kwamba yeyote anayejaribu kumwongea huyu mwanadada vibaya, mtaishia kuharibikiwa nyie maisha yenu, mtaishia kuharibikiwa maisha yenu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kambariki. Watu wanampondea, oh, ni kabaya, mara ni nini, mende karudi. Naona kuna peji moja ya udaku hapo ikaja ikachukua ujumbe wake na kuposti, na ona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, comments za watu zimekuwa ni nyingi kwenda kwa mwanadada Fahyma baada ya kuwa amewaandikia ujumbe huo. Huyu anasema kwamba aka nako kanajikuta siku hizi kameamua kuwa kana wajibu sana watu, kanafiki, kana roho ya kipuuzi. Kana wewe Paula, wewe na Paula nani mzuri? Anasema kwamba Shem anajikubali kinoma. Anasema kwamba tushafika na tunaendelea na tamasha. Anasema kwamba hayo maneno Rayvanny ndio yanafanya akupige chini na hataki tena kuwa na wewe. Maneno ya kujishebedua, maneno ya kujimwambafai ndio yanakufanya Rayvanny akupige chini. Anasema kama mapenzi yanamuendesha huyu jamani hadi huruma. Sasa mhurumieni huyu anateseka kwa sasa hivi. Kwanza akili sio ya kwake. Sio yeye huyo anayeongea, maana akili yake inaonekana kabisa imeruka, wala sio yeye. Huyu anasema kwamba beautiful. Huyu anasema kwamba no caption. Anasema kwamba unaitwa huku jamani Juma Lokole, umeshajibiwa na mwanadada Fahyma. Wanasema kwamba aende huko tuko busy. Anasema kwamba bro, caption zako zimekaa snitch sana. Wanasema kwamba hapa sidhani kama ipo siku atakuja arudiwe tena na Rayvanny kwa maneno haya. Ana shombo sana.
Wasi kwamba hao ni timu kifaranga, kazi yao kila siku kumwongea mtoto wa watu. Wasema kwamba beautiful, sema kwamba kwani uongo hauko hivi, hii ni shape umeitoa wapi? Wasema live kazuri haka toto. Wasema kweli bwana ni kazuri. Fahyma wewe ni mzuri kweli bana, tubisha tukubali wakatae, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Hicho tu ndo ninachojua mimi. Huyu anasema kwamba Juma mnafiki sana. Huyu anasema kwamba nyie Fahyma ni mzuri, lakini yeye kwenye akili yake anadhani uzuri ndo kila kitu. Alafu mwanamke akishajiona ni mzuri lazima awe na dharau, na dharau watu wengine. Wazuri wapo kibao ila huwa hawajisifii. Alafu katika hii dunia ya sasa uzuri sio kila kitu kwenye maisha, na wapo mastaa kibao wazuri wametulia, mfano Lulu, Tanasha, Tess Chocolate, tena wamemzidi uzuri na kila kitu. Hata yule Malkia Karen ni kazuri kwa Fahyma. Kina Nandi ni wazuri lakini wako kimya. Yeye anadhani uzuri ndio kila kitu. Ni mpumbafu huyu, ajifunze maisha, la sivyo ataendelea kutumika tu na kuachwa. Wasema kwamba muda mwingine kana kera aka kadada, yani kamenikalia, jamani, si kamekukalia wapi? Wanasema kwamba sio tunadanganyana, ni ukweli, wewe huna uzuri wowote. Ni uzuri kwenye Instagram, lakini tukikutana wewe live hauna uzuri wowote, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba sio tunadanganyana, wanasema kwamba kweli Fahyma ni mfupi, umekukaribia, yaani ufupi wako ndio umekukaribia. Wewe ni mzuri lakini ufupi ndio umekukaribia kabisa. Hakuna mwanamitindo mfupi duniani, ni wewe wa kwanza, tena unapatikana Tanzania. Ni aibu sana ya nchi, unatudhalilisha sisi wa Tanzania. Kwa nini wewe mfupi alafu mwanamitindo? Jamani, haya ni maoni ya watu. Huyu anasema kwamba ni heri ujisalimishe mwenyewe kuliko kukamatwa na wanafunzi, kukamatwa na mwanafunzi wanaosaka watoro mtaani. Ndio kitu akafanya Fahyma. Wanasema kwamba asichoshe na yeye, asichoshe kabisa, yani kana kwamba jamani, jamani matusi haya. Huyu anasema kwamba Juma huyo, anasema kwamba acha mdomo, usisahau akatuahidi ndoa kabla ya mwaka huu kuisha. Anasema mapenzi yanamuendesha huyu mdada, ndio maana anaandika vitu vya ajabu ajabu. Jamani, tumpeni pole, ana hali ngumu sana sasa hivi. Jamani, nyau amuoni. Huyu mtoto asiva anapitia wakati mgumu sana. Ana hali ngumu sio poa. Hali ngumu sio poa. Huyu anasema kwamba aisee, nakuona sasa hivi mambo ni moto, anazidi kuwanyosha tu haters wote. Mnanyoka na mnagaragara. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Dondosha comment yako sasa nayo. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii, usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.